Linasema Mungu akupe kushinda kila unapokwenda. Mungu akupe kushinda kila unapokwenda. Mwambie jirani yako, Mungu akupe kushinda. Shike mkono, mwambie Mungu akupe kushinda kila unapokwenda. Upewe kushinda. Inawezekana kuna maeneo mengi umeshindwa, lakini leo Mungu akupe kushinda kila unapokwenda. Jina la Yesu libarikiwe. Unapenda kushinda? Mungu akupatie hiyo. Upokee kushinda. Nasema upokee kushinda. Kile kilichokuwa kinakushinda ukishinde leo. Kuna watu wanashindwa maeneo mbalimbali. Kuna watu kwenye kuimba ni washindi, kwenye maombi wameshindwa. Kuna watu wanashinda eneo fulani, wengine ni washindi kwenye kuimba, lakini kwenye tabia wameshindwa. Kuna watu ni washindi wanapokuwepo kanisani, lakini ukiwakuta mjini wameshindwa. Kwenye biashara yao, hata ukisema umeokoka mtu hawezi kuamini. Maeneo mengine wameshindwa, wameshinda ka eneo fulani tu, lakini Mungu tunamhubiri anataka ushinde kila maeneo. Bwana sifiwe sana. Maana Mungu ili akubariki anakupima maeneo yote. Anakupima tabia, anakupima mawazo, anakupima kuimba kwako, anakupima kutoa kwako, anakupima kuomba kwako, anakupima kuhubiri kwako, anakupima, anakupima, anakupima. Anasema Ayubu, unipime katika viwango vya Mungu Baba. Mimi nataka ushinde kila maeneo. Bwana asifiwe sana. Yesu akasema hivi, anakuja mkuu wa ulimwengu huu, lakini hana kitu kwangu. Watu watakapokupeleka kumshtaki wakose sababu. Nasema watu wakose sababu. Waitengeneze sababu, lakini sababu ya kweli isiwepo. Wakusingizie kwa visingizio vingi, lakini sababu ya kweli ikosekane. Haleluya. Jina lake Yesu libarikiwe. Ninafurahi jioni ya leo kuwahubiri watu ambao wanategemea kushinda. Haleluya. Nasema ushinde kwenye roho yako, ushinde kwenye ndoa yako, ushinde kwenye biashara yako. Kama unasoma ushinde shuleni. Haleluya. Huyu Mungu anakutakia ushinde kila unapokwenda. Shinda hasira, shinda uzinzi, shinda usengenyaji, shinda uvivu, shinda hata huo usingizi unaosinzia kanisani. Maana kuna wengine nimewaona kwenye nani yangu wanaporekodi wamelala. Alafu namshukuru Mungu huyu anayerekodi. Akiona umesinzia anakuvuta kabisa. Anakuvuta. Na unajua mtu unaposinzia unakuwa na sura mbaya. Sababu hakuna mtu anayesinzia huko anatabasamu. Unaposinzia lazima uso ubadilike, ukunje kidogo. Sasa tunapokaa nyumbani tunaangalia tunasema, hebu angalia na huyu. Watu wanafurahia mahubiri yuko. Jioni leo upewe kushinda. Nasema ushinde. Mungu amekuita kushinda. Mungu hakukuita kushindwa. Mungu amekuita kushinda. Na ndio maana Yesu wakati anaanza huduma anawapa mamlaka ya kushinda. Anawaambia mjaze nguvu mkawe washindi. Nimewapa mamlaka juu ya pepo wachafu, juu ya udhaifu, juu ya magonjwa ya kila aina, kila aina ya jaribu. Mungu anakutaka ushinde. Haleluya. Uko tayari? Washindi mko tayari?
Washindi mko tayari? Washindi mko tayari? Ni nzuri kuwahubiri watu wanaotegemea kushinda. Ni mbaya kuwahubiri watu wanaosema yeye anasema tu haelewi. Jaribu nilokuwa nalo mimi haelewi. Na kweli sielewi na sitaki kulielewa. Ila mimi nakutakia ushinde hilo jaribu. Maana Biblia inasema kila jaribu limeletwa kwa kipimo chako, lakini Mungu mwaminifu ataweka mlango wa kutokea. Maana yake lazima ushinde hilo jaribu. Hakuna jaribu kubwa kwako, hakuna jaribu zito kwako. Kila mtu amepewa kwa kipimo chake, na hicho kipimo lazima ushinde. Hicho kikombe lazima ukinywee, hicho kikombe usikiepuke, hicho kikombe usikikimbie, hicho kikombe lazima ukinywee na ukishinde katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mungu na Mwokozi. Nakutakia ushinde. Haya! Usiwahadisie watu, najua mimi haya imenishinda. Haleluya. Akikwambia mwambie pole, tumepewa kushinda, tunatembea katika ushindi. Maana Biblia imesema nyayo zetu zikikanyaga hapo tumepewa kwa jina la Yesu. Maana Biblia imesema tutapata tunachotamka, tunachotamka lazima tupewe. Tukitamka pesa lazima tupate pesa, tukitamka mafanikio lazima tupate mafanikio, tukitamka kupata watoto 20 lazima tupate watoto wangapi? 20. Mungu ametupatia kushinda, kushinda. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Mama mmoja wenzake wakamwambia, mbona unazaa ovyo? Akasema nitazaa mpaka mayai yaishi. Na anazaa mpaka mayai yakoma. Wakamtoa kwenye redio, wakasema mama anayezaa. Maana alikuwa wakati wanamtoa na watoto kama 18 hivi. Sasa wanamuuliza mpaka mume wake amemkimbia. Mume wake amefanyaje? Alafu ikawa ajabu. Mume amekimbia lakini bado anazaa. Siku ngapi? Nilikuwa naangalia kwenye TV. Mume amekimbia lakini mama anafanyaje? Anazaa. Nini? Amekiri azae mpaka mayai afanyaje? Na nguvu. Bwana asifiwe. Hilo jaribu lako lazima ushinde. Ukimwona mtu anasema unajua mimi mambo haya yanafika yananishinda, mwambie karagabao, Mungu ametuita kushinda. Wanaposema ukuta, sisi tunasema njia. Wanaposema giza, tunasema nuru. Wanaposema udhaifu, sisi tunasema nguvu. Wanaposema kuishiwa, sisi tunatumia. Huyu ndio Yesu. Biblia inasemaje? Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nini? Si goigoi. Alafu Biblia inasema hao wenye nguvu hujiingiza kwa nini? Kwa nguvu. So umeona hakika anajiingiza kwa nguvu kuimba, sio? Angekuwa mtu mwingine angekuwa anatafakari mguu wake, sio? Kaingiza kwa nguvu. Ufalme unatekwa nini? Kwa nguvu. Kinyonge hakitaingia wapi? Mbinguni. Sawa, wakina baba kushindwa, wakina mama kushindwa, umeshindwa kumaliza mchango wa jenereta, bado tunautaka. Ushinde, utoe. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie utoe kama hujamaliza. Shike mkono, mwambie utoe. Sio unacheka cheka tu. Kuimba unafaulu, mchango je? Umeshindwa. Haleluya. Kuimba mchango umefeli. Amezungusha, sema amezungusha. Amefanya hivi. Likatapila lile lenye masikio. Mwambie wenzako ushinde kila maeneo. Mwambie bwana kwenye wiki la maombi ukuwepo. Mwambie hapo umezungusha. Samuel wa pili, twende hapo sasa. Samuel wa pili 8. Kitabu cha Samuel wa pili 8. Mstari wa 6 mpaka 11.
Daudi akaweka Katika Shamu ya Dameski.
Daudi akaweka ngome. Sema kuweka ngome. Ushindi wako utaanzia kwenye ngome. Wangapi wanapenda kushinda? Hebu nione mikono yako juu. Wale wanapenda kushinda lazima watengeneze ngome. Mwambie mwenzako lazima uwe na ngome. Ngome ndipo sehemu ya kuandalia ushindi. Hakuna mtu anayeshinda kama hana ngome. Wapi unafanya mazoezi? Haleluya. Wale watu wanataka kuwa washindi lazima watengeneze ngome. Usinione nahubiri hapa, kuna ngome. Bwana asifiwe. Kuna ngome ya maombi. Kuna ngome ya kusoma neno. Haleluya. Kuna ngome ambako nachukulia nguvu. Kuna ngome ambako napatia uwezo. Hakuna mshindi asiyekuwa na ngome. Biblia inasema walipopigwa na kukatazwa wakarudi kwa watu wa kwao. Waliporudi kwa watu wa kwao wakaomba sana mpaka sehemu ile ikatingishika. Sehemu ile inatingishika ndio ilikuwa ngome yao. Alipoambiwa akaokoa ulimwengu akatengeneza ngome. Ngome ile akafunga siku 40. Baada ya kufunga siku 40 akaingia kufanya wokovu. Kuna waimbaji walioimba bila ngome. Kuna wahubiri waliohubiri bila kutengeneza ngome. Nyimbo hizo hazitafika mbali. Mahubiri hayo hayatafika mbali. Ili kuwa mshindi lazima utengeneze ngome. Haleluya. Maana ya kuwa na maombi ya wiki nzima iliyopita, tunatengeneza ngome ya kushinda mwezi wa 7, ya kushinda mwezi wa 8, ya kushinda mwezi wa 9, ya kushinda mwezi wa 10, 11, 12. Watu watashangaa kwa nini haturudi nyuma? Kwa sababu kuna sehemu tumetengeneza ngome, kuna sehemu tumechukua nguvu, kuna sehemu tumechukua upako, kuna sehemu tumejijaza silaha. Biblia inasema mvae silaha zote. Kuna sehemu tumejivika silaha. Silaha hizi za Bwana lazima tushinde, lazima tushinde. Aliyejiandaa hawezi kushindwa, ambao hawajajiandaa watashindwa. Sisi tumepewa. Tangu leo mtu akikuuliza unajisikiaje, mwambie ushindi. Tangu leo unamwambiaje? Ushindi kwa Yesu. Wewe ulikuwa unasikiaje ile mahubiri? Mwambie ushindi kwa Yesu. Unajionaje hali yako? Na mjibu vizuri. Unaonaje hali ya hewa? Vipi umesikia watu wanapokusema? Haya! Lazima watu wajue kambi ya Waebrania kuna watu washindi. Lazima uzungumze ushindi, lazima utembee katika ushindi, lazima ukiri ushindi. Haya! Mwambie mwenzako unajisikiaje? Alafu wewe mjibu ushindi kwa Yesu. Watakuuliza dokta anasemaje? Wakikuuliza mbona sio umefukuzwa kazi, utawaambiaje? Mama, mbona sasa hivi unapungua pungua? Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Tunasema ushindi kwa nani? Bwana sifiwe. Watakwambia mbona tunasikia habari lile shamba lako limenyang'anywa, unawaambiaje? Kwa sababu imeandikwa mtu ataishi kwa nini? Elia alikosa mvua, kunguru akampelekea chakula. Nikinyang'anywa shamba, kunguru wa Bwana wapo. Jina la Yesu libarikiwe. Nasema jina la Yesu libarikiwe. Pendwa, mahubiri yangu hata usipobarikiwa mimi mwenyewe nabarikiwa. Maana ushindi kwa Yesu. Jamani, mnaendeleaje? Ibada ya asubuhi ilikuwaje? Watoto wako wanaendeleaje? Oh! Haleluya!
Hilo ndio jibu kiboko ya shetani. Shetani anataka kumwambia ndiwa wa mahoko, ndiwa wa maguru. Hata mchawi akikukaba asubuhi anakuja kuuliza, kumbe wewe Daudi. Mwambie ushindi kwa Yesu. Hapo ukisema ushindi kwa Yesu, mchawi mwenyewe anarudi anasema hivi, nilikuwa nakaba mtu au namkaba mtu? Kesho anakuja anakaba zaidi, unajikaza. Akikwambia kumbe wewe Daudi, ushindi kwa Yesu. Bwana sifiwe. Washindi, Bwana sifiwe. Washindi, Bwana sifiwe. Biblia inasema Daudi akatengeneza nini? Ngome. Soma kidogo hapo, nitarudi kwenye ngome.
Daudi akaweka ngome katika Shamu ya Dameski, na hawa Washami wakawa watumwa wa Daudi.
Alipoweka ngome, Washami wakawa watumwa. Ukiweka ngome, maadui zako walikuwa watumwa, wapinzani walikuwa watumwa. Sasa wewe utakuwa na ziada ya nguvu. Wataisoma namba, wataisoma nini? Yaani unapoweka ngome lazima wapinzani wao watumwa. Washami, sema Washami watakuwa watumwa. Sema wasengenyaji lazima wao watumwa. Kwa nini nimeweka ngome? Bwana asifiwe. Hebu soma hapo, soma mtumishi wa Mungu.
Wakaleta zawadi, naye Bwana akampa Daudi kushinda kila alikokwenda.
Washami wenyewe wakaleta nini? Zawadi. Alafu Bwana akampa Daudi kufanyaje?
Daudi akaweka ngome katika Shamu ya Dameski, na hao Washami wakawa watumwa wa Daudi. Wakaleta zawadi, naye Bwana akampa Daudi kushinda kila alikokwenda.
Kushinda kila alikokwenda. Sema kushinda kila nitakapokwenda. Sijasikia tena, sijasikia. Mungu anataka ushinde kila. Hujanielewa? Hujanielewa? Mungu anataka ushinde wapi? Kwa nini ushinde? Kwanza amekutabiria nyayo zako kila sehemu zinakanyaga, Mungu amekupa. Mungu anataka ushinde, sio sehemu moja. Ukiwa Ipogoro ushinde. Mimi nilitoka Dar es Salaam, nikaa Dar es Salaam miaka 8, nikawa mshindi Dar es Salaam, nikaja Ipogoro nikakaa kama miaka 3 4, nikawa mshindi. Nimeingia Kitwiru ni mshindi, Kitwiru ni mshindi, Ipogoro ni mshindi, Ipogoro nilijenga, Kitwiru nimejenga. Kila unakokwenda Mungu anataka ufanyaje? Kwa nini? Kumbukumbu la Torati 28 anasema utabarikiwa shambani, utabarikiwa mjini, utabarikiwa unapoingia, utabarikiwa unapotoka. Ukitoka unatoka na baraka, ukienda unaenda na baraka, ukikanyaga unakanyaga baraka, ukigeuka ni baraka, ukiteua ni baraka, ukibeua ni baraka, ukikaa ni baraka, ukilalia ni baraka. Kila Haleluya! Mama moto alikokuwa alikuwa baraka, amekuja huku anafanyika baraka. Leo ameenda mjini amefanyika baraka. Biblia inasema kila utakapokwenda uweze kushinda. Bwana akampatia Daudi kushinda. Haleluya! Tumepewa kushinda mbinguni, tushinde nyumbani, tushinde kanisani, tushinde kwenye kwaya, tushinde kwenye kuuza mboga, tushinde. Hey! Tingisha mwenzako, mwambie wacha kukaa kizembezembe. Hebu mtingishe tena, mwambie wacha kukaa kizembezembe. Kuna watu wanakaa kama Bikira Maria, hawaelewi Mungu amewapa nini kushinda. Uingiapo ushinde, utokapo ushinde. Biblia inasema na baraka hizi Soksi, lakini Mungu anataka fanyaje? Ushinde. Haleluya. Mungu anatakaje? Ushinde. Haijalishi una mitoto 30 mpaka unakwenda kliniki umebeba kwenye tenda, lakini Mungu anataka fanyaje? Ushinde. Vyote visome shule. Haleluya. Hebu mgongee mwenzako mwambie ushinde. Hey. Ay. Hakumuita Daudi wa kushindwa, alimuita Daudi ashinde. Bwana asifiwe sana. Maana nini? Biblia inasema utakuwa kichwa, utakuwa mkia. Kazi ya mkia ni kufukuza inzi. Kataa kufukuza inzi, uwe kichwa, uwe mshindi, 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 mshindi katika jina la Yesu aliye hai. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako nimeitwa kushinda. Mwambie tangu leo sitakiri udhaifu. Bwana ameniita kushinda. Nampenda Yesu. Mpendwa, kuna mambo mengine mimi mwenyewe Mungu anaponifunuliaga nasikia ushindi. Nikitoka ushindi. Oh! Leo nikaa nakumbuka sasa, nilipokuwa Dar es Salaam nilikuwa mhubiri. Nikaja nilipokuwa nilikuwa mhubiri. Nikaja kitu mshindi. Kumbe nimeitwa kushinda. Maana Biblia inasema kipawa ni kama kitu cha thamani. Kila kigeukapo hufanikiwa. Kigeuka huku kinafanikiwa. Na Mwakasaka Ipogoro ulifanikiwa. Kitwiru ufanikiwe. Kwa jina la Yesu nasema Bwana amekupa kushinda kila uendako umepewa. Ndio maana kuna watu watakuuliza, "Hey, umeanza na kuimba?" Mwambie ushindi. Unajua mimi watu maneno haya ningekuwa mimi ningehama kanisa. Mwambie hapa ushindi tu. Sijapewa silaha za kugeuka nyuma, nimepewa silaha za kumkabili Goliati. Goliati lazima apigwe, na akipigwa lazima akatwe kichwa katika jina lake Yesu. Goliati lazima akatwe. Haleluya. Jina lake Yesu libarikiwe. Jina lake Yesu libarikiwe. Daudi akatengeneza ngome. Mpendwa, tunaye ngome imara, ni Yesu Kristo. Kupitia kwa Yesu lazima tushinde. Kupitia Yesu lazima tufanyeje? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima tushinde. Hata tukigonga ng'ombe za watu lazima tushinde. Kesi lazima tushinde kwa jina la Yesu aliye hai. Wakitutia gerezani pasipo sababu, tutatoka bila sababu, maana sisi tumeumbwa ili wakatuweka gerezani, wakafikiri tutashinda. Walipomkamata Yesu walizani wameshindwa, kumbe badala yake injili yahubiriwa, injili, injili, injili. Wakikufukuza kwaya, tengeneza nyimbo zako binafsi, alafu shinda. Unajua washindi, kipawa ni kama kifuniko cha chupa, ukikitoa kwenye maji ukikanyaga kinatoka upande wa pili. Haleluya. Mshindi ukimkanyaga hivi anatokea hapa, ukimsema hivi anageukia huku, na kila sehemu Mungu kampa kushinda. Kila nguo atakayovaa itamkaa, maana ni Mungu kwa ushindi. Mafuta akipaka yatakubali, kauli zake utakubali, sura yake utakubali, hata asipoweka kalolaiti, maana Mungu amempa kibali cha kushinda. Ni mshindi, ni mshindi, lazima ashinde kwa jina lake Yesu Kristo aliye hai. Hata watu wangechonganisha, hachonganishwi, maana yeye ni mshindi. Hata watu wangemfitini, hafitiniki, maana yeye ni mshindi. Hata watu wangemkalia vikundi, vikundi vitasambaratika, maana ameumbwa.
Wanayefikiri utasambaratika, hausambaratiki. Mungu amekuita kama ngome imara. Wamtumainie Bwana ni kama ngome imara, ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele. Salimia mwenzako, mwambie mshindi. Unajisikiaje mshindi? Haleluya. Mwambie tuko pamoja mshindi. Mwambie mshindi tuko pamoja. Haleluya. Mwambie tuko pamoja mshindi. Kwa kweli mpe mkono mshindi. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Shangilia kwa Bwana. Sema haleluya. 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 Wacha wewe. Tumseme Yesu mwanaume anayejua kututunza. Tulikuwa tuna vitambi vyaja vyenyewe. Pote mbali vinakuja kwa njia gani? Cha muhimu kitambi. Habari za leo. Ushindi. Mambo yanaendaje? Jamani, kwa yenu vipi? Jamani, praise inaendeleaje? Hii ndio lugha ya kuwashinda wapinzani. Eti mnaendeleaje na Ndunguru kule? Hamjamuelewa Ndunguru, hamjamuelewa. Mwambie ushindi kwa Yesu. Ndunguru super, Ndunguru original, Ndunguru sio photocopy. Super, super, super. Watakuuliza ajuae vipi pale upo ulipohamia, unaonaje? Unaonaje? Unaje? Waambie ushindi kwa Yesu. Najuta kwa nini nilichelewa. Laiti ningewahi ningekula zaidi. Haya. Iyo yo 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 yo. Lazima shetani ameze wembe. Haleluya. Hebu ulisomaga mpaka wapi wewe? Tumesahau. Tulikuwa tunasoma wapi?
Tena sawa.
Somaga mtoto wangu. Nasoma usije ukatoka kitu.
Tena Daudi akazitoa ngao za dhahabu zilizovaliwa na watumwa wa Hadadezeri.
Akazitwaa, sema kutwaa. Lazima mshindi utwae vya watu. Amina. Wewe ukiona ulikuwa hujajiunga praise, ukajiunga afu wawili wakarudi nyuma. Oh, fulani anaimba, ujue umetwaa. Sema asante Yesu kwa sababu hao wamerudi nyuma, nimetwaa. Haleluya. Nimefanyaje? Mwanaume ukiingia lazima wengine warudi nyuma. Pulika. Limemite. Limemite. Limemite pakio. Pamuru. Haleluya. Hebu soma hapo, jioni ya leo niko na furaha sana.
Tena Daudi akazitoa ngao za dhahabu zilizovaliwa na watumwa wa Hadadezeri akazileta Yerusalemu.
Akazileta wapi?
Tena toka Tebhathi na toka Berothai, miji ya Hadadezeri, Daudi akatwaa shaba nyingi mno. Na Tou mfalme wa Hamathi aliposikia ya kwamba Daudi amewapiga jeshi lote la Hadadezeri, Tou akamtuma kwa Daudi Hadoramu mwanawe kusalimia. Hadoramu mwanawe kusalimia.
Inatosha. Daudi akapewa kushinda. Na kushinda tu, akatwaa vya wapinzani. Vya wapinzani lazima uvitwae. Amina. Wapinzani lazima waisome namba.
Maana tuna nyimbo tunaimba ni ile ile, wataisoma namba. Wapinzani lazima, wapinzani wa huduma yako lazima wasome nini? Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Daudi akatwaa akavileta wapi? Yerusalemu. Twaa hivyo vya wapinzani, leta Yerusalemu. Bwana sifiwe sana. Fanya kazi ya Mungu, baraka zile leta Yerusalemu. Alafu wapinzani watakuwa wanashangaa, wanafikiri umefilisika kwa sababu Bwana asifiwe, Mungu amenibariki katika safari yangu, natoa sadaka shukrani. Sasa ya lazima mshindi azungumze ushindi. Hii ndio lugha ya jioni leo nataka nikupatie. Unajua kwa nini Mungu akampa Daudi kushinda kila alipokwenda? Kuna watu walifikiri Daudi kuna siku atashindwa. Sema hivi, hao watu wana macho na roho kama ya fisi. You know fisi? Fisi anapoona mtu anatembea hivi, anajua siku moja mkono utadondoka, una hivi, anapata. Kumbe hajui mikono imeumbwa, imepigiliwa na Mungu. Wanayefikiri kuna siku utamwacha Yesu wamekosea, maana hawajui aliyekuita ni Mungu mwenyewe. Mpendwa, sisi tumepita majaribu. Ndio maana tukihubiri ushindi, wacha tuhubiri ushindi. Tumepitwa, tumekaangwa, tumepitwa, tumepigwa pigwa na madhoruba, lakini tumeandikiwa kupiga maji afa geuke katikati. Wanaume tupite, maana nimesema tupitapo katika maji, sio tukaapo katika maji, tunapita katika maji hayatatugarikisha. Tupitapo katika moto hatutateketea, hatukai katika moto, tunapita katika moto, hatuishi katika moto, tunapita pita pita pita. Haleluya. Daudi akapewaje? Jamani, Daudi akapewaje? Jamani, na wewe upewaje? Wafalme wa Kwanza 20:23-30.
Basi watumwa wake mfalme wa Shamu wakamwambia, Mungu wao ni Mungu wa milima.
Mungu wao ni Mungu wa nini? Kuna watu wanafikiri wewe baraka zako ziko kwenye kuimba tu. Wanafikiri baraka zako ziko kwa ajili ya kuuza matembele tu. Wengine wanafikiri serikali ikipiga marufuku kufyatua tofali mmeisha. Sema hatujaisha. Leo vitu si kuku wameharibu soko, lakini vitu si ndio wanazidi kunenepa. Na kitambi kinakuja na nywele zinawaka, kwa sababu vitu si hakuumbwa kutegemea kuku. Kuna sehemu nyingi wakasema Mungu wao ni Mungu wa milima. Kuna watu wanamblame Mungu wako, wanasema Mungu wake ni Mungu wa baridi tu, Mungu wake ni wakati wa joto tu, Mungu wake ni kwa ajili ya wateja fulani wa vinyongo. Tunataka tumtafsiri Mungu si wa sehemu moja, ni Mungu multipurpose. Popote anakaa, popote anafanya kila jambo. Hata wakipiga mguu, mguu ukikaa pembeni, lakini Mungu huyo anaendelea kufanya kazi. Sio hakika. Hata kama umeuoda mguu unakwenda hivi utafika kwenye maji, lakini ukiimba Yesu ndiye maji, hakuna mtu anayejua. Anza kusoma hapo, kuna kitu nataka nikupe.
Basi watumwa wake mfalme wa Shamu wakamwambia, Mungu wao ni Mungu wa milima, ndiyo sababu ya kutushinda sisi. Lakini na tupigane nao katika nchi tambarare, na hakika tutawashinda wao.
Eti wapigane kwenye nchi gani? Wanafikiri tambarare hayuko. Wanafikiri anakaa mlimani tu, wamekuwa nyani huyo. Mungu wetu. Unajua kuna watu wanakublame. Wanasema unajua Mwakasaka toka ulipotoka Ipogoro mambo yamekukumbe, hawajui yeye akai Ipogoro, akai tambarare, akai mlimani. Yeye super, njia zake hazichunguziki, milango yake haijulikani. Mungu huyu. Kuna watu wanakuambia ukihama hapa utabarikiwa. Mimi nasema ama na utabarikiwa, maana Mungu haishi Kitwiru, Mungu haishi Ipogoro, Mungu anakaa mbinguni. Sema amen mara tatu. Angalia Kihela. Ushindi kwa Yesu. Mji uko hapa. Wakasema amefilisika, angalia kitanda. Shingo na kichwa vinaungana. Angalia sikio lenyewe, sikio kweli kweli. Hawa watu wanajidanganya, eti Mungu wao wako kwenye tambarare, eti Mungu wao wako kwenye milima. Sisi tunaye Mungu aliyeumba mbingu na nchi, popote yuko, lazima tushinde kila tunako. Ndio Mungu tunamhubiri huyu. Cheni alipokuwa ndani alikuwa superstar. Hapa amedai superstar. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Mungu wetu hashindwi na mazingira, hashindwi na maeneo. Mungu wetu ni original. Mwakasaka usibabaishwe na maneno. Mungu wetu ni original. Mimi mbona nilipokutoka hapa Ipogoro nasema amekwisha, nimekwisha saizi. Wanionaje? Au nikuondokee niondoke? Wewe sema ushindi kwa Yesu, ushindi kwa Yesu, ushindi kwa Yesu. Bwana asifiwe. Unampenda Yesu? Ushindi kwa Yesu. Wakasema Mungu wao nao wa milima. Wakageuza wakasema labda wapi? Tambarare. Sisi tunamhubiri Mungu ambaye hapimiki. Kwenye maji ni maji yaliyo hai, kwa wanyama ni simba wa uzima, kwenye mti ni mti wa uzima. Utamweka wapi? Kwenye mikate basi ni mkate wa nini? Wewe wacha tumnene Yesu jamani, wacha tumhubiri mwanaume. Mwanaume utamweka kwenye mzani gani? Utamlinganisha na nani? Nani anapendeza kama huyo? Super, anajua kulea, anajua kutunza, anajua kumiliki, anajua kufariji, ni mrembo wa warembo, ni super nature. Sio vile wanaume fulani fulani, ikiomba hela mpaka kigeukie huko, kinatoa 500 kinaomba na change. Mwanaume huyu akatengeneza bustani ya Edeni, hapo akamwachia vyote Adamu. Wewe unaweza hayo? Kama nimekupatia vyote. Bwana asifiwe. Akasema nimewapa mamlaka wala hachungi. Wewe ukimwazima mtu tu pikipiki kila dakika unauliza iko hapo. Akirudi na ikagua rafiki sungusungu. Lakini mwanaume akampa mamlaka Adamu akaisha zake. Mwanaume usio baili. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wewe ukirudi tu nyumbani unaangalia mboga, nyama zilikuwa 10. Na unajua roho ya kiee, akichukua nyama anakata ile kirefu anapima kiuno. Wae alivyokuwa baili wa nyama, anachemsha, kabla hajachemsha anapima. Akija amechemsha, kumbe ajui ukichemsha inafanyaje? Nataka tu atekule nini? Hebu soma hapo, wasije kukurudisha gerezani.
Ufanye neno hili, uwaondoe hao wafalme, kila mtu atoke mahali pake, ukaweke majemadari mahali hapo. Kisha ujihesabie jeshi kama jeshi lililokupotea, farasi kwa farasi na gari kwa gari, nasi tutapigana nao katika nchi tambarare, na bila shaka tutawashinda. Akaisikiliza sauti yao, akafanya kama hivi. Basi ikawa mwakani, Bin Hadadi akawahesabia Washami, akakwea mpaka Afeki ili apigane na Israeli. Wana wa Israeli nao wakahesabiwa, wakapewa vyakula, wakaenda kupigana nao. Wakatua nao wakahesabiwa, wakapewa nyavu, wakapewa vyakula, wakaenda kupigana nao. Wakatua wana wa Israeli mbele yao kama Vikundi viwili vya wanambuzi, bali Washami wakaijaza nchi.
Angalia wao wenyewe wachache, Washamu wamejaza nini? Walipigwa mlimani, wamechagua tambarare. Tuangalie tambarare watafaulu.
Akaja yule mtu wa Mungu akamwambia mfalme wa Israeli, akasema, Bwana asema hivi, kwa sababu Washami wamesema, Bwana ni Mungu wa milima, wala si Mungu wa nchi tambarare. Basi na nitawatia makutano haya yote walio wengi mkononi mwako, nanyi mtajua ya kuwa ndimi Bwana. Wakatua kuelekea muda.
Inatosha. Ukisoma mbele wakapigwa tena tambarare. Kwa nini wanapigwa? Kwa sababu anayetoa ushindi ni Bwana. Haangalii maeneo. Mungu hakai Ndiuka. Mungu anakaa mbinguni. Ndio maana kuna watu utaona wanafanikiwa kwa biashara ambayo wewe hukuiamini. Sababu Mungu ndiye anatoa nini? Ushindi. Mithali 17:8 inasemaje? Na utaandika kwa wakati wa Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 34, utafanikiwa kote uendako urudiko.
Kipawa ni kama kito cha thamani
Kipawa kito cha thamani
machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo
aliye nacho, kikigeuka kwa wamama, kikirudi kwa vijana, kikiingia kwaya, kikiingia miunguni, kikienda Manzese, hicho kipawa usicheze nacho.
hufanikiwa, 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 hufanikiwa.
Bwana asifiwe sana. Kuna watu wana vipawa, tukiwatoa hapo tukiwapeleka kwa wanafanikiwa. Bwana asifiwe sana. Yohana, waraka wa kwanza Yohana 1:2 mpaka 4. Na ni kiwango mwisho mwisho hapa nikuache. Waraka wa kwanza Yohana 1:2 mpaka 4.
Na uzima huu,
Waraka wa kwanza Yohana.
waraka wa kwanza wa Yohana 1:2. Na uzima
Soma watatu. Waraka wa tatu wa Yohana. Soma waraka wa tatu wa Yohana. Waraka wa tatu wa Yohana 1 mpaka
Mzee Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli.
Mzee Gayo mpenzi katika kweli ya Yesu.
Mpenzi, naomba ufanikiwe.
Mpenzi, naomba ufanikiwe. Mshike mkono mwenzako, mwambie mpenzi, naomba ufanikiwe. Sasa hakika usimshike huyo binti, mshike kijana mwenzako, mwambie mpenzi, naomba ufanikiwe. Maana hakika naona anataka kunyanyuka, anataka kwenda kumshika Yasinta pale. Maana ndio amemwangalia, tumesema mpenzi, naona ameshanyosha macho kule. Yule alimuita mpenzi mwanaume mwenzake, sio mwanamke. Sawa, usiite mwanaume wakati wewe mwanamke ukamwita mpenzi. Unaita tafsiri nyingine. Sawa hakika. Sababu hakika nilivyosema useme mpenzi, naona anainuka. Macho kapeka kwa Yasinta. Ana matatizo hakika. Hebu soma.
Mpenzi, naomba ufanikiwe.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote, ufanikiwe. Sema katika mambo yote nifanikiwe. Shambani nifanikiwe, kwenye mifugo nifanikiwe, katika huduma nifanikiwe. Maana Mungu anasema nifanikiwe katika mambo yote. Umeelewa? Kufanikiwa maana yake ni kushinda. Amina. Kila maeneo Mungu anataka fanyaje? Mambo yafuatayo matatu. Kwa nini Daudi akashinda? Jambo la kwanza, alijenga ngome. Jenga ngome ya maombi ili ushinde. Jenga ngome ya kusoma neno. Ngome ni sehemu ambayo silaha za vita zinatoka. Ndio maana tunasema Yesu ni ngome imara. Ili shetani akushinde, anayo ngome yake. Ukitaka kumshinda shetani, bomoa ngome za shetani. Wakorintho wa pili 10:3-6.
Wakorintho wa pili 10:3-6. Ya
Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
katika mwili hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Maana silaha za vita vyetu
Silaha za vita vyetu si za mwili.
si za mwili, bali zina uwezo katika hata kuangusha ngome,
Tunaangusha nini? Mwambie mwenzako lazima uangushe ngome za shetani. Safi sana.
tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka,
Angalia, ngome ya kwanza ni mawazo. Sema ngome ya kwanza mawazo. Mtu mwenye mawazo tayari amefungwa. Mawazo kiem nasemaje? Mawazo. Maosa. Kama una maosa umeshafungwa. Mwakasaka, ukitaka ushinde ondoa maosa. Mtu mwenye maosa osa hawezi kushinda. Maosa osa. Sijui kama nitaweza, najisikia kufa, sijui nini na nini. Maosa osa yanaleta vidonda vya tumbo. Maosa osa yanasababisha ukonde. Maosa osa yanaupausha hata uso wako. Unageuka kama bibi kidude. Ili ushinde, tengeneza ngome. Ili ushinde, bomoa ngome. Ngome ya kwanza nini? Maosa. Soma sasa hapo, rudia kwenye maosa afu tuende mbele.
tukiangusha mawazo na kila kitu
Ngome ya pili, vitu vinavyoinuka juu yako.
kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu,
Kinainuka juu ya elimu ya Mungu, kinakupinga juu ya kuimba, kinakupinga juu ya maombi, kinakupinga juu ya kufanya kazi ya Mungu. Hiyo elimu inayokupinga pinga iangushe chini.
na tukiteka nyara kila fikra
Na unateka fikra, fikra za watu zigeuke, fikra yako igeuke.
ipate kumtii Kristo.
Itii nani? Itii nani?
Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote
Tuko tayari. Maasi yote yanapokuja, maasi ya uzinzi, hasira, maasi yote piga teke. Sema shetani akija, teke kule, teke. Haleluya!
kutii kwenu kutakapotimia.
Mpaka kutii kunatimia, inatosha. Umeona, ili kushinda lazima utengeneze ngome, na pia lazima ubomoe nini? Ngome. Namba mbili, uko tayari? Hata Igumbilo mnanisikia? Namba mbili, kutoa vyote vya shetani, vyote vya mataifa kuvigeuza vitumike kwa kazi ya Mungu. Kama mdomo wako ulikuwa unatumika kusengenya, utumie kwa mambo ya Mungu. Shetani alikuwa anakutumia kwenye uzinzi, sasa tumika kwa Mungu. Ulikuwa unaimba ndombo lile, piga ndombo lile Yesu. Geuza. Biblia inasema hivi, Bwana akamwambia, je, kaviuze vyo navyo, kisha ufanyaje? Uje nifuate. Haleluya. Hii ya kujenga ngome nimeshakupatia Samueli wa pili 8:6-11. Daudi akatwaa. Sisi ndio tumeandikiwa kutwaa utajiri, kutwaa fedha, tutwae vya mataifa. Unajua Mwakasaka tunatakiwa tutwae vya mataifa, ndio Biblia inavyotaka. Unajua Mungu Mwakasaka anataka wewe uvitwae vya mataifa, kwa sababu mataifa wakiwa na hela wanalewa, wakiwa na hela wanaonga wanawake. Wewe ukiwa na hela utajenga kanisa. Nitakwambia leo, nitakwambia leo. Wewe mpaka utaona tu. Ngoja kwanza tusome Joshua 1:3-6. Soma hapo. Joshua, Agano la Kale. Joshua 1:3-6.
Yoshua 1:3. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi.
Wapi? Wapi? Kitiru ni wapi? Ipogoro ni wapi?
Mjini ni wapi? Maadamu nyayo zimefanyaje? Sasa wanaokuambia umehama ndio umefilisika, wanaelewa maandiko. Maandiko yalisema nyayo zikikanyaga Ipogoro. Zimesemaje? Walisema ukikanyaga ngome Dar es Salaam tu. Sisi wenyewe tulikuwa Dar tukakimbilia huko. Nyayo zimekanyaga. Kule kwa mume wako kunaitwa nini? Nyabula. Usiende kule wanakula nyama za watu. Maana nyabula maana yake kung'ata. Nyama. Kila mahali nyayo zinakanyaga, Bwana amefanyaje? Ehe, twende.
Kama nilivyomwapia Musa,
Kama amemwapia Musa, jangwa hili na mlima ule Lebanoni, peleka mpaka kwenye mto Mwakasaka, tanua mipaka mpaka Buseke,
tangu jangwa hili na mlima huu Lebanon, mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati,
mto wa Frati kule Kukibogo Nyera,
nchi yote ya Wahiti,
yote ya Wahiti,
tena mpaka bahari ile kubwa,
peleka mpaka baharini kokote, ukikanyaga Mungu amekupa
upande wa machweo ya jua.
machweo ya jua kote.
Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu.
Hebu angalia jamani, kumbe bado hatujajitanua kwenye mlima kule kule. Ndio maana subiri mwambiaje, fungueni kanisa Ruaha Sekondari, fungueni hapo sijui Uyole, fungueni, fungueni. Sio tu mnang'ania kuhubiri hapo. Sasa Mungu amefanyaje? Katika Isaya anasemaje? Tanua vizingiti vyako. Bwana asifiwe sana. Watu wakikuuliza mbona umehama, mwambie nimetanua vizingiti. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema nimewapa kila nyayo zenu zimekanyaga. Mungu amekupatia. Unajua Mwakasaka uelewe Mungu anataka utwae wa mataifa. Nataka nikwambie, Mungu akufanye wewe Mwakasaka utwae wewe kwa nguvu zako. Maana hapo Mwakasaka anasema ina maana nikimkuta Abdi nimkabe kabali. Ah! Usimkabe. Yeye mwenyewe atakukabia Abdi. Mwanzo 31. Tuone hapa Mungu mkabaji. Mwanzo 31 mstari wa 9.
Hivi Mungu
Hivi Mungu akamnyang'anya
akamnyang'anya mali yake baba yetu
mali yake baba yenu na kunipa.
na kunipa mimi.
Sema Mungu akanyang'anye mali za baba zao alipatie mimi. Mungu mnyang'anyi. Sema tuna Mungu mnyang'anyi. Ananyang'anya watu, anatuletea sisi. Ananyang'anya watu, anatuletea sisi. Maana akiwaachia wataenda kulewa. Kwa hiyo anawanyang'anya pesa wale ndugu zako ambao Mwakasaka wamedharau wokovu, wananyang'anywa, unatajirishwa wewe, afu unakuwa baba wa ukoo, wewe ndio unatoa majibu. Haleluya! Hivi ndivyo Mungu akanyang'anya. Hebu soma, soma, soma. Hebu soma sauti ya kike tusikie.
Hivi Mungu akamnyang'anya mali baba yake. Hivi Mungu akamnyang'anya mali yake baba yenu na kunipa mimi.
Baba yenu na kunipa. Tunaye mnyang'anyi, tunaye mnyang'anyi, wacha wanyang'anye, wanaeringa na afya hawataki kuokoka, wananyang'anywa, wanakufa. Tunapewa afya wale ambao tunatumikia Mungu, wacha wanyang'anywe afya zao, tupewe si Mungu alivyomnyang'anya mali baba yenu akanipa nani? Sema Mungu kanyang'anye. Wanejidai huko hawataki kuokoka, wanyang'anye. Wanyang'anywe. Unajua kwa nini Mwakasaka Mungu hataki wewe Mwakasaka ukanyang'anye? Ukinyang'anya wewe Magufuli atakufunga. Akinyang'anya Mungu nani atamfunga? Maana mnyang'anyaji huyu hakuna atakayemfunga. Ananyang'anya vipawa wenye viburi, anawapatia watu wakina mama Mwakasaka ambao walikuwa wajui kuimba, wanaimba. Wenye viburi wananyang'anywa, wanapewa wengine, wanaingia Kazini wanapiga vita, wanapiga injili, wanapiga nyimbo. Maana ukileta kiburi unanyang'anywa, anapatiwa mwingine, unanyang'anywa, anapatiwa mwingine, unanyang'anywa, anapatiwa mwingine. Wewe ukileta kiburi utanyang'anywa, atapewa mwingine. Usilete kiburi utanyang'anywa, atapewa mwingine. Haleluya! Haleluya! Punga, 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 punga. Ukisema unajua mimi sijui nimeumbika, nini, huyu mwanaume hanifai. Unanyang'anywa mwanaume, anapewa mtu mwingine. Biblia isemi utaposa mke alafu atalala naye. Haisemi utajenga nyumba. Wewe jidai mimi supergirl. Unajua mimi supergirl. Jinsi Mungu alivyonyang'anya mali za baba yenu akanipatia mimi. Mungu ni mnyang'anyi, anataka nini? Watu wa Mungu watajirike. Daudi akateka vya mataifa akaishi navyo. Lazima tuteke vya mataifa. Sasa mataifa wanavichezea ovyo, na ndio maana Mungu anaingia kati kama mnyang'anyi kwa mtu mwenye kiburi. Nampenda Yesu, napenda Injili. Fanya hivi kama unaipenda Injili. Wewe unajua hakuna kanisa kama letu, wewe leta kiburi tu. Ndio maana Mungu ananyang'anya washirika wako anaenda kwa Ndunguru. Alafu unajua Ndunguru anachukua wabovu. Sasa ulifikiri watakatifu usongesha kwa mbinguni? Wote hapa tuko tunatengenezwa. Bwana asifiwe. Maana bado hatujafika. Paulo anasema nakaza mwendo hata kufikia mbele ya nini? Ya dhahabu. Mwambie wako umepoteza wewe. Mwambie umepoteza wewe. Oh, unajua unachukua watu bila barua. Kwani wakati wanaokoka waliandika barua? Walipoenda kuku, waliporudi nyuma waliandika barua? Kama waliokoka bila barua, tutawachukua bila barua. Wakirudi nyuma, warudi bila barua. Wakienda mbinguni, waende bila barua. Isipokuwa Mungu ndiye mnyang'anyi. Sema dozi inatosha hii. Kristo apeni imechanganywa na chloroquine. Bwana asifiwe sana. Unajua nyinyi kwaya fulani mnashawishi watu wetu waje huku. Mwambie Mungu ndiye ananyang'anya. Na yeye mwambieni Mungu awanyang'anyie. Nyang'anyaneni mpaka mwimbaji akatika kipande kingine kinaimba sauti ya injili, kingine kisimama. Maana Mungu ni nini? Haleluya! Hiyo. Unajua ndio maana unakuta mtu kazini akileta ujinga anatolewa, anatupwa nje, unapewa wewe. Maanake Mungu amenyang'anya kile kiti anakupatia wewe. Alafu wewe unashangaa mtu ambaye ukuanza kuwa bosi, ghafla anakuwa bosi. Bosi ametolewa, kanyang'anywa kiti, umepewa wewe. Sema tunaye Mungu mnyang'anyi. Daudi akatoa. Lazima utwae. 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 Pointi yangu ya mwisho. Mungu akupe kushinda kama Yakobo alipewa kushinda pia. Mungu akupe kushinda kama Yakobo alipewa kushinda, akashinda, akamshinda Esau. Pamoja na kuwa Esau mzaliwa wa kwanza, akamshinda, akatwaa uzaliwa wa kwanza. Wale washirika waliookoka wa kwanza wenye viburi, wachanga na wageni, mtwae nafasi zao. Na wa zamani mseme amina, maana mmeshiba mno. Wanakuja wageni wanatwaa.
Sio? Siku mbili unashangaa wanasukuma injili, wanasukuma uimbaji. Mzaliwa wa kwanza akanyang'anywa. Yakobo akatwaa baraka za Labani, akamshinda Labani, akatwaa. Yakobo akamshinda malaika, akatwaa. Sababu Mungu amempa nini? Kushinda. Mwanzo 22:23, andika. Mwanzo 22:23. Mwanzo 25:89. Mwanzo 25:8 mpaka 34. Mwanzo 30 mstari wa 40. Mwanzo 41. Mwanzo 31, 31, 1 mpaka 2. Mwanzo 32, 24 mpaka 30. Uko sawa? Uko sawa? Yakobo akashinda. Alipokuwa anaishi kwa baba yake akawa mshindi, akachukua uzaliwa wa kwanza, akachukua baraka za kwanza. Alipoenda kwa Labani akashinda, anaporudi akakutana na malaika akashinda. Kila alipoenda akafanyaje? Akashinda. Popote alienda alitenda mema. Popote alienda alitenda mema. Haya maneno unayoyasikia yanakwenda kufika mwisho. Utatwaa vya wapinzani, utatwaa vya wapinzani, utamiliki vitu ambavyo watu hawakutegemea kama ungemiliki. Utamiliki nyumba ya kisasa, utamiliki magari ya kisasa. Bwana atakupatia upako na huduma isiyokuwa ya kawaida, maana Mungu anakaa mbinguni. Mungu akae milimani, Mungu akae kwenye tambarare. Kuna watu wanafikiri utashindwa kwa sababu umetoka katika eneo fulani. Kutoka na kuhama katika eneo fulani ni njia mojawapo ya kubarikiwa. Bwana Yesu akupe kushinda, ushinde kinywa chako, ufunguliwe milango, upasue kama Yakobo. Yakobo akamshinda Esau, Yakobo akatoa uzaliwa wa kwanza, Yakobo akatoa baraka, akaenda kwa Labani akashinda, akamshinda malaika. Bwana amesema utashinda uingiapo utokapo, utabarikiwa shambani, utabarikiwa mjini, utabarikiwa utokapo. Biblia inasema Mungu ataziamuru baraka zifuatane na wewe, hutazifukuzia baraka, ila baraka za Mungu zinaamriwa kwako, maana yeye ndiye mtu wa baraka, yeye ndiye mtu wa uzima. Upokee uzima kwa jina la Yesu Kristo. Kile kilichokuwa kinakufanya kushindwa tangu leo ukakishinde, ukapasue miamba, ukawashinde wapinzani wa ndoa yako, ukawashinde wapinzani wa biashara yako, ukayashinde haya maneno ya kukatisha tamaa. Ninakutakia ushindi katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Maisha yako yasiyo ya kawaida, maisha yako yafanye upya sasa. Maisha yako, kufikiri kwako kufanya upya, mawazo yako yafanye upya, kuwaza kwako.